Habari hizi hapa ni ripoti za ENT kutokea pande za hapa hapa Kigoma, ambapo Malkia Karen akiambatana wasanii wa Singeli akiwemo Sholo Mwamba, Dulla Makabila pamoja na Meja Kunta wametua hapa pande za Kigoma na kupokelewa na Dola Kusenge, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kasulu, kwa dhumuni kubwa la kupiga show ya mapokezi ya Mwenge katika halmashauri ya mji Kasulu, ambapo itakaofanyika tarehe 19 ya mwezi huu wa 8, yani siku ya kesho, ambapo Sholo Mwamba bana ametamani kuwekeza katika wilaya Kasulu, ambapo mkurugenzi wa halmashauri hiyo ameahidi kumpa shamba la kulima chikichi bure kabisa, yani ashindwe yeye tu.
Kesho nadhani wote tunafahamu kwamba kuna kusherehekea Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo wasanii kama wote tuko hapa kwa ajili ya kumsupport mkurugenzi wetu, lakini pia kwa ajili ya kusupport serikali yetu ili tuendeleze uhuru ule ule. Mwenge umepita mikoa mingi sana na wilaya nyingi sana, wasanii wamehusishwa. Wasanii saizi wana positive impact kwenye jamii. Kwa hiyo unapoongelea maendeleo, sisi ni watu ambao pia tunachangia kwenye chachu ya maendeleo ya nchi. So lazima tuwepo na lazima watu waburudike jamani. Watu hawataki kukaa juani wameboreka. Lazima wamuone Sholo, lazima wamuone Dulla Makabila ili waweze kuitikia vizuri. Watu wote tuko hapa tayari kama unavyotuona tumewaka. Kwa hiyo burudani ya kutosha, waje kwa wingi, na of course hakuna kiingilio, mambo ni ya bure. Na wengine tuko single, huwezi jua tutaondokaje.
Ni ujio mkubwa kiukweli, ni ujio mkubwa. Watu wa Kigoma wana bahati sana cause top 3 ya wasanii wote ambao wanafanya vizuri pale wa muziki wa Singeli tuko hapa. Tunafanya vizuri na tumekuja kuwasha moto huku kwa kama unavyojua wenyewe tunawaga tuna competition yetu kama sisi, lakini imagine tunakuwa tuko kwenye stage moja na kwenye show moja, ni kitu kizuri zaidi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa, na imekuwa ni kipindi kizuri kwa sababu mkurugenzi Dola ni mtu ambaye ndugu yetu wa muda mrefu. Kwa maana hiyo naamini tulishakutana kipindi ambacho tunamsupport Dr. Samia, ambacho tunakuja huku kwenye mikutano. Kwa hiyo aliona kazi zetu na aliona ufanisi wetu wa kazi, akaona lazima turudi tena kwa mara nyingine Kigoma, na ndio maana umeona tumefika hapa. Lakini ndani ya tamasha ambayo tunalifuatia la Mwenge, ndani yake kuna vitu vingi sana vya kuongelea, lakini mimi kwangu nimekuwa nikibeba swala kubwa, swala la TAKUKURU, swala la rushwa. Mimi nina asilimia kubwa kabisa ya kupinga vitendo ambavyo vinafanyika vya rushwa, na hili swala lipo kwenye swala letu la Mwenge. Kwa maana hiyo tunapokwenda kwenye stage, basi watu wajue kabisa, wategemee na ujumbe ambao utatoka huo wa kukataza watu wasiendelee kufanya vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kusupport serikali yetu, tumekuja kutoa burudani wana wa Kigoma ili kuendelea kutengeneza fan base ya mashabiki ambao siku zote wanakuwa wanatusupport. Kwanza kama mimi ambaye mara nyingi nakuwa na ubeba muziki wa Singeli, nimekuwa kama kaka. Tunapopata hizi fursa za kutumbuiza kwenye majukwaa ya kiserikali kwetu au kwangu mimi nakuwa napata faraja sana, kwa sababu huko nyuma ilishaonekana huu muziki hauwezi kuperform kwenye majukwaa kama hayo, hauwezi kusurvive, lakini leo hii tunaona muziki wetu una survive. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye kama unavyojua, juzi tu hapa nimetoka Ujerumani kwenda kutumbuiza na kila mtu ameona show yangu ya Ujerumani. Umeona bwana, mashabiki na wazungu wamepokea kwa ukubwa kabisa. Umeona bwana, sasa ikiwa ukiona serikali inatusapoti, mimi kwangu nakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi tu kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu kuona serikali yangu inanijali na inanipokea kwa ukubwa kabisa. Tangia tunapata mwaliko huu na watu mashabiki wamesikia, kumekuwa na simu nyingi sana watu wakihitaji kwenda kuperform kwenye maeneo yao, kwa sababu mimi nafanya matamasha Kigoma, lakini sijawahi kutembea ile Kigoma, yani kuizunguruka ile Kigoma kuona maeneo mengi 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 mengi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshawahi kufika Kigoma zaidi ya mara tatu, na mara nyingi tumekuwa tukifanya kwenye matamasha makubwa ambayo nimekuwa nikija nayo. Lakini kwa kipindi hiki naweza kutarajia show zozote zile au vitu vingine vyovyote, lakini niseme tu kwa mkurugenzi kwamba huku tumekuja bwana, nimwambie mkurugenzi Dola kwamba Sholo Mwamba nimekuja, najua Kigoma kuna mawese, kuna samaki. Basi sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, tokea nitoke Ujerumani kidogo mambo alhamdulillah. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwekeza hata kwenye swala la mafuta ili na mimi niwe mjasiriamali, kuachana na mziki nyuma, lakini kuna kitu kingine mbele tutakuwa Tunakifanya mawese. Kwa hiyo ya
Karibu sana. Kwenye mawese kuna fursa kubwa sana kuwekeza kwenye chikichi na hususan kufanya processing ya chikichi kutengeneza mafuta ya kula.
ndio ya
Unaweza ukatengeneza kwa zao la chikichi, unapata mafuta ya kula, unapata sabuni, unapata pia chakula cha wanyama kwa maana ya mashudu na chakula cha wanyama mbalimbali.
ndio
Kwa hiyo ukiwekeza kwenye kiwanda kidogo au kiwanda cha kati cha kuchakata chikichi, kuna manufaa makubwa sana na fursa ipo kubwa, soko lipo kubwa kuanzia kwenye mikoa hii ya kanda ya magharibi, lakini kwa wenzetu nchi jirani ya Burundi mpaka kufika Bujumbura wana uhitaji mkubwa sana wa mawese, kwa maana hata mawese yenyewe yakiwa kama crude oil, lakini mawese yenyewe yakiwa refined. Lakini kwa nafasi yako tunajua wewe utakwenda kutengeneza mafuta ambayo yako refined ya mawese, yani kama vile wanavyozungumzia Korea, basi tutatengeneza brand yako, labda itaitwa Sholo
sure ya hivyo mm.
Sholo oil au Sholo futa sijui au Sholo mawese au Sholo wese au wese la Sholo, unaona.
Aise ya
Lakini kuna fursa kubwa kwenye sekta hiyo. Karibu sana, na mimi nimefurahi kwa kuwa na nia ya kuwekeza kwenye zao la chikichi kwa maana ya kutengeneza mafuta ya mawese na bidhaa zinazotokana na mafuta ya mawese.
yes.
Karibu sana na sisi kule Kasulu, kama huko utakapokuwa tayari, kama uko tayari, tuko tayari kukupa eneo bure la kuweza kuweka huo uwekezaji wako. Karibu sana.
Aise, jamani waandishi wa habari mmesikia
Sholo, hebu sisitiza hapo, isije ikawa ni maneno tu ya kisanii afu baadaye ukaenda usije kuwekeza. Hebu sisitiza hapo, na mkurugenzi amekuonyesha kwamba yuko tayari kukupa fursa.
Na mkurugenzi uzuri wake baada ya kuongea ndugu mwandishi wa habari na mkurugenzi amesema hapa hapa, kwa maana hiyo nipo hapa zaidi ya siku 3. Kwa maana hiyo kadri tunavyozidi kwenda na katika matamasha yetu na kwenda kuwafikia wananchi, basi naamini nitapata wasaa wa kwenda kuongea vizuri na mkurugenzi na kuangalia ni jinsi gani tutaanza kuifanya hilo swala, na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo tutakapokuja kulifanikisha hili jambo tutawaita ili muweze kuonyesha kwa watu.
Na kabla hujaondoka, mimi nitakuonyesha eneo kabisa ambalo tutakupatia bure kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa hicho kiwanda kidogo cha kutengeneza mawese na bidhaa za mawese.
Yeah. Asante sana.